Ambao lilikuwa la moto sana kati ya wapishi wawili ambao sisi tunawapenda, vyakula vyao ni vizuri. Inaonekana sasa hivi bado limerudi tena mtandaoni na liko la moto kabisa. Lakini kwa wewe ambaye yes, kwa wewe ambaye ulikuwa ufuatilia au inawezekana ulikuwa hujui, ili bifu bwana lilianza baada au lilikuwa moto zaidi baada ya dada yetu Shilole kupata tuzo ile ya mpishi bora wa mwaka 2024, huku kwa upande wa pili ilionekana kwamba aliyeshinda kwa kura nyingi alikuwa ni Esha Buheti.
Tena. Sasa bwana, tulipata nafasi ya kuzungumza na wote. Tulizungumza na Shilole kwa mapana yake, lakini pia tukazungumza na Esha Buheti kwa mapana yake.
Okay.
Na wakati tunazungumza na Esha Buheti bwana, alituacha na swali zito sana ambalo hili ndio limetufanya tuweze kumtafuta ndugu yetu Uchebe siku ya leo.
Okay.
Esha Buheti bwana aliwataja Romy 3D pamoja na Uchebe kwamba hawa ni watu ambao walikuwa wanaenda kula kwake at that time, bado wako kwenye ndoa na Shilole.
Afisa akisema hii ya moto hii kwenye ndoa.
Sio, umeelewa? Yaani wakati Uchebe yuko na Shilole kwenye ndoa, Uchebe anatoka anaenda kula kwa Buheti. Wakati Romy 3D yuko na Shilole kwenye ndoa, Romy anatoka anaenda kula kwa Esha Buheti. Wakati Shilole naye anapika.
Shilole yupo, afu yule ni alikuwaga ndo mke.
Si umeelewa? Sasa ndugu yetu Uchebe yuko hapa, atuambie kilichokuwa kinamvutia zaidi pengine kwenda kwa Buheti ni nini?
Hata mwenyewe ningenuna. Jamani.
Ambacho yeye alikuwa akipati kwa Shishi Baby.
Mbona umeiweka kiivo?
Mbona Shishi Trump alikuwa na vitu vizuri tu?
Mbona mchanga umeiweka kihivyo kwamba alikuwa anavikosa au tu anabadilisha ladha?
Sijui bwana Uchebe mwenyewe atuambie ndugu yangu.
Sawa.
Never go down 10 years. Say ayeye.
Mimi sidhani kama ni ugomvi ule. Ule sio ugomvi. Kwenye maisha cha mitihani haikosekani. Umeelewa? Wanapambana kwenye riziki zao, sio ugomvi wale. Hawezi kugombana. Yeah.
Ni kweli mjomba ulikuwa unajipindua kwenda kula kwa Esha kipindi kile ambacho uko na Shilole?
Ah, hapana. Mimi nilikuwa nakula before Shilole pale. Yaani kabla nilivyoachana na mke wangu, nilikuwa naenda pale. Na sio kwamba naenda kwa ubaya, kwa sababu watu kampani yangu niliokuwepo nayo ilikuwa tunafanyaje? Tunaenda pale. Na sio kama raba alikuwa suggest kwa Shilole kwa sababu ni same same. Lakini anapoenda kwa Shilole una jamani yule mke wa mtu na mimi nikale pale pale itakuwa kama mtihani, si unajua? Na wateja wangu wengine hapa tena kwa Shilole, tena kwa Shilole. Nawaelekeza tu wanaenda pale. Lakini sipendagi kuzungumziwa negative kwa sababu alikuwa mke wa mtu, si unajua?
Esha anasema kipindi ukiwa kwenye ndoa ulikuwa ukienda kula na ukimwacha mkeo na yeye anafanya biashara hiyo hiyo. Yeah. Uhisi labda pengine anatumia pointi hiyo kama ni fimbo kwa ajili ya kumchapia Shilole kuonekana labda ana mapungufu fulani hivi kwenye masuala ya maankuli.
Hapana, kwa sababu wakati niko na Shilole nilikuwa naenda naye pia. Unajua nyinyi hamjui, unajua ni ndugu zaidi ya ndugu kabisa. Yaani ukitoa mambo yao ya business za biashara ni zaidi ya ndugu wale. Hata mimi nisingemjua Esha isipokuwa Shilole. Yeah. Kuna maana kipindi kile tuko naye labda jioni pale. Shilole afanaga noma. Anaweza akaja kula hata hapa unajua. Yeah, hana noma.
Bwana, kumbe ni kweli ndugu yetu Uchewise alikuwa anakwenda kwa Esha Buheti kwenda kupata maankuli.
Wache manjumati.
Manjumati. Sasa hiyo ni usaliti we.
Ni usaliti, that's cheating. Na kwa sababu pia napo ameshapata ladha ya vyakula hivi viwili kati ya Esha Buheti pamoja na aliyekuwa mke wake ndugu yetu Shilole.
Shishi baby, Shishi Trump.
Atuambie. Lakini mimi kabla tujaenda kwa Uchebe kutuambia ladha, wewe ushaikula kwa Esha Buheti?
Kwa Esha Buheti nishaikula.
Si ushaikula kwa Shishi?
Kwa Shishi pia nishaikula.
Nani mkali?
Wote wakali.
Sawa, Uchebe utuambie kwa kweli. Mimi na mimi nishaikula kote. Yaani kuna namna huyu yuko na vitu vyake na huyu yuko na vitu vyake. Kwa sababu tuko na aliyekuwa mume halali wa ndugu yetu Shilole, Uchebe, atuambie nani chakula chake kiko.
Wewe umekula kote hapo.
Nimekula kote.
Nani mbabe wa hizi kazi?
I know inategemea sasa hapo. Unajua Shilole ana taste nzuri. Shilole ana taste nzuri mashallah. Yeah.
Esha, tusubiri kidogo.
Esha naye ana taste ambayo unajua Shishi ni mtu ambaye anapika chakula cha Kiswahili kule. Kama mimi nilivyokuwa nipo naye kwa anapigaga mboga gani hizi watu wa Igunga wasema nsansa sijui zile.
Samvu.
Kisamba, yani vitu hivyo alhamdulillah, vitu vya Kiswahili ambao the best Shilole anajitahidi. Anafanya kitu kizuri. Kwa hiyo Esha kwenye masuala ya spice vitu fulani ni wote tu wanafanya vizuri yani. Yeah, wote wanafanya vizuri. Sasa wewe ndio uamue tu kwamba niende wapi nifanye kitu gani. Kwa hivyo nikasema Shilole the best, mwingine akasema bwana Aisha sio the best. Mwingine yani hivyo tu, ina depend na mtu ambaye Unaelewa? Yeah.
Bwana, shavu limeenda kwa Shilole. Shilole ndo mpishi mzuri, lakini kama umemtupa kwenye vitu vya asili, yani mpishi fulani wa vitu vya asili, lakini kwenye bites bites.
Baiti sasa Shishi apigi baiti. Shishi apigi baiti. Ushawapiga baiti Shishi?
Sasa sisi tunazungumza misosi, yani kwamba umekula wali samaki, maharage fulani.
Wewe due, ukimwona Shishi chakula chake naisha kipi the best kwako?
Nataka
Usinitoe kwenye mitihani mimi nakuuliza wewe. Maana sasa hivi Shishi ana idea fulani naipenda ile ya kubeba beba mtu mkala watu 15, watu 30. Inaitwaje ile? Sana naona alibeba sana Instagram naona. Yeah.
ushathubutu kwenda
Afu wewe
au tukuombee tiketi hapa?
sasa mimi atanizuia nani kwenda kula kwa Shilole? Ni maamuzi tu. Mimi nikiamua sasa hivi naenda. Ni maamuzi tu. Vikinipanda siku nitaenda kula. Kwani shida nini? Sina nunua.
Sawa. Tuachane na mambo ya maankuli, mambo ya mapochopocho, mavyakula. Huyu tunafahamu alikuwa ni mume halali wa ndugu yetu, dada yetu kipenzi kabisa, ndugu Shilole, na waliachana, talaka zilitoka, na kuna namna ambayo amemwagana na Romi 3D, japo sasa hivi inavyoonekana kama kuna mtu yuko naye, lakini kwa sababu hao wanafahamiana, walishaikuwa wanandoa na talaka walitoa, lakini je, kuna nafasi ya yeye Uchebe kurudi kwa nanilio, kwa Shishi?
Kwa Shishi.
Wewe unaiona kweli?
Ah, sijui yeye mwenyewe. Lakini Shishi yuko kwenye mahusiano sasa hivi.
Lakini hajaolewa.
Sasa yupo kwenye mahusiano, unajuaje kama anataka kuolewa?
Sasa
Kuolewa sio issue, kuolewa si ni jambo lingine. Kuwa kwenye mahusiano jambo la kwanza. Kama anataka kuolewa wewe unajuaje?
lakini sasa wale si wanafahamiana yani toka muda mrefu na walikaa kwenye ndoa.
Kwa sababu kufahamiana ndo kuoana.
Kuna nafasi.
Kufahamiana sio kuoana.
Mbona kama hutaki, mbona kama kijana unataka kwenda?
Wewe unafahamiana.
Maana kwa nini kama umeikazia?
Yaani mimi sitaki sitaki tuilazimishie kwamba Uchebe anaweza akarudi kwa sababu mwenye maamuzi ya kurudi ni Uchebe pamoja na Shishi.
Kwa nini?
Si umeelewa? Sio Uchebe peke yake.
Kweli.
Shishi yeye aseme yeye yuko tayari. Shishi yeye kama yuko tayari ni jambo ambalo linawezekana. Lakini kama hayuko tayari jambo ambalo linawezekana. Lakini pia kama Uchebe yuko tayari ni jambo ambalo linawezekana. Lakini pia kama hayuko tayari Uchebe ni jambo ambalo haliwezekani. Lakini katika hayo yote tukumbuke kwamba Shishi ana mahusiano yake na hatujui mipango yao yeye na mtu wake kama wataoana ama vipi.
Kweli. Sawa, ndugu yetu Uchebe atujibie. Maana Mchaga ameivai, utasema kama yeye ni shemeji wala nilio. Sawa.
Sema jimbo liko wazi ujue.
Yes. I appreciate Shishi baby, I got you.
Jimbo liko wazi.
Eh?
Jimbo liko. Sema kwani hivi ukiacha ukitoa talaka mnaweza wewe ushamjua Shilole. Mimi naomba utuchukulie yule mtu wetu umtunze uendelee naye, na wewe ni mchapakazi. Rudisha majeshi. Mimi nikushauri jimbo liko wazi.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwani kuna ubaya? Si sunna, yani unaweza kumtalaka zile namna gani mkarudisha tena kutokana na labda pengine hakuna ubaya na Shilole anakupenda.
Basi inshallah tuombe Mungu.
Endelee kufanya michepuo sio?
Ah, due akili yule. Eh bana.
Jimbo liko wazi lile mjomba.
Due. I know haijalishi.
Alafu una baya, mnaelewana sasa hivi. Ukimzungumzia umzungumzi kwa ubaya, unamzungumza kwa wema, alafu unaweka kabisa ni mke aliyekuwa.
Yes. Unajua mimi sipendagi kumzungumzia mtu vibaya. Hivi vitu vinaishi due.
Na yeye mwenyewe hakuzungumzi kwa ubaya.
I know hajawahi kumzungumzia vibaya.
Na bado unampenda.
Si Muislamu mwenzangu nampenda. Muislamu mwenzangu nampenda.
Nakubali.
I got you.
Kubali. Bwana, jimbo liko wazi na tushaanza kulifanyia kampeni hilo jimbo. Shilole popote ulipo, basi sisi ni akina nani? Tusiopenda. Tusiopenda timrudiane. Mchepuo huo kizazi kabisa. Duma OG maduka ya nguo yanapatikana Mwananyamala A pamoja na Kinondoni vijana pale.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.